Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, karibu kwenye mwendelezo wa habari, matukio na info zote ambazo huwa zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV huwa tunakuletea updates zote zinazotokea duniani. Sasa mara baada ya ajali ya moto iliyojitokeza Kariakoo, katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ajali nyingine kubwa imejitokeza usiku huo huo mara baada ya gari ya zimamoto kugongwa na gari moja ya raia aliyekuwa pia akikimbia kuelekea eneo la tukio. Huenda ni mfanyabiashara huyu. Gari hiyo ni Toyota fulani hivi ambayo imeivamia gari ya zimamoto barabarani. Sasa chanzo cha gari hiyo nini kilichosababisha mwendo wa huyo jamaa mpaka kuivamia gari ya mwendo gari ya zimamoto? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza nini chanzo cha ajali hiyo. Lakini pia kuna vibaka waliokamatwa wakivunja ama wakijaribu kuvunja ATM maeneo hayo hayo ya Kariakoo. Wao pia wamezungumza nini? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. Anyway, jana bwana usiku kabisa, majira kuanzia saa 2 hivi, moto mkubwa uliwaka maeneo ya Shimoni katika soko la Kariakoo maarufu kama Shimoni. Moto huo mpaka saizi bado haijaelezwa chanzo ni nini, lakini ulikuwa ni moto mkubwa ambao umesababisha madhara makubwa zaidi kwa wafanyabiashara na raia wanaoishi jirani na soko hilo la Kariakoo. Mambo mengi yameendelea usiku kucha. Zimamoto wamejitahidi kupambana na moto huo, huku changamoto kubwa ikiwa ni maji. Kama unavyojua, sehemu yoyote yenye tukio, matukio mengine huwa hayaepukiki. Tukio la kwanza ni gari moja ambalo imeivamia ama imeigonga gari ya zimamoto ikikimbia kuelekea Kariakoo. Mashuhuda wanasema jamaa aliyegonga gari hiyo alikuwa akikimbilia Kariakoo, naye maana ni mfanyabiashara miongoni mwa wafanyabiashara wenye maduka Kariakoo. Kasi aliyokuwa nayo ndiyo iliyofanya akaigonga ubavuni gari ya zimamoto kama ulivyoona kwenye video hapo mwanzo, ikiwa anakimbilia maybe ni kwenye kwenda kuokoa chochote kitu kinachohusiana na mali zake. Lakini hiyo ni 9 10. Baya zaidi ni vibaka ambao wamekamatwa wakitaka kuvunja ATM iliyoko katika soko la Kariakoo. Kupitia ukurasa wa Millard Ayo, wao wameandika hivi: Mbunge wa Ilala Musa Zungu amefika kwenye soko la Kariakoo muda huu na kusema bado zoezi la kuuzima moto linaendelea, ingawa amekiri kuwa kuna upungufu wa maji na magari ya kuzimia moto, huku akisikitishwa na kitendo cha baadhi ya watu kutaka kuvunja ATM ambayo ipo nje ya soko la Kariakoo, lengo lao ikiwa ni kuiba fedha. Akinukuliwa Zungu amesema hivi: kuna upungufu wa maji, kuna upungufu wa magari, lakini bado vyombo vinaendelea kupambana na moto. Kuna watu wanataka kuvunja ATM wachukue fedha humu ndani. Tumeshatoa taarifa kwa vyombo waimarishe ulinzi. Mwisho wa kumnukuu. Comment zimekuwa nyingi sana mara baada ya posti hiyo, huku wengine wakiataki uongozi. Kwa mfano kuna comment hapa huku wakisema nyie ndio mnazingua ATM hata ikilindwa namna gani haina thamani kama mali za watu zilizoteketea katika soko huko ndani. Mwingine anasema kulinda ATM ni kuzima moto. Kwa kila mtu amejaribu kueleza hisia zake, huku wengine wakitukana. Baadhi ya comments hatuwezi kwenda nazo moja kwa moja, lakini nini maoni yako juu ya moto huo ambao umejitokeza huko Kariakoo, lakini juu ya ajali Ya gari ambayo imegonga gari ya zimamoto. Lakini vipi juu ya vibaka ambao wametumia nafasi ama njia ya majanga ya wenzao kama sehemu ya kujinufaisha wao? Acha comment yako hapo chini, lakini ungana nasi Hatua TV kuwapa pole ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wamefikwa na ajali hii ya moto na kupoteza sehemu ya mali zao huko Kariakoo. Acha comment yako nasi tutajibu kila comment utakayoiacha. Hatua TV with you everywhere.